A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi ajma'in sayyidina wa imamina wa qudwatina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman yuqarribuna minka ya rabbal alamin.
Nikimaliza nakusudia nikimaliza darasa ni saa 1 nipumzike.
Tunaombwa ndugu zanguni, tukiingia to mute our speakers. Sheikh Ahmed, wewe ndio host now, unaweza ukamute watu kwa sababu tutakuwa hatusikizani.
Ndio tangaza kwamba.
Sheikh Ahmed, tunaomba umute watu, tutakuwa hatusikizani.
Okay.
Haya, inshallah tunaendelea na darasa zetu. Kama tulivyotangazia, inshallah leo hatutakuwa na ile tafsiri al-Quran ambayo tulikuwa tukitumia Aisar tafasir min kalam al-Ali al-Kabir al-Imam Abi Bakr al-Jazairi. Leo tutakwenda katika fikhi nyingine, fikhi ya malezi ambayo vile vile ni miongoni mwa mambo ya msingi kabisa katika maisha yetu. Tunaomba Sheikh Ahmad umute watu please. Sheikh Ahmad, tunaomba umute watu. Na fikhi hii takriban ni miongoni, ni mtagaa au ni sehemu kati ya fiqhu al-usrati al-islamiyya, yani fiqh ya ukoo wa Kiislamu, yani vipi mtu ukoo wake kama Muslim, as a Muslim, how should we govern our families and how. Tukiendelea ni kwamba Sheikh Ahmad unatakiwa mute, yeah. Tukiendelea ni kwamba kama ni introduction, kama ni utangulizi wa fiqh hii, tumesema kwamba kitabu ambacho tutakitumia inshallah, kuna vitabu vingi tu, lakini miongoni mwa vitabu vizuri ambavyo ni katika kutembelea vitabu kupitia, nimekikuta kinaitwa Fiqhu Tarbiyati al-Abnai wa Taifatin min Nasaih al-Atibba. Fiqhu Tarbiyati al-Abnai, hii ni fiqh ya kulea watoto ambayo kimeandikwa na Mustafa al-Adawi, Sheikh Mustafa al-Adawi. Kizuri sana na viko vingi vizuri takriban, lakini tumekichagua hichi na baadaye inshallah tutaweza tukavichagua na tafadhali Sheikh Ahmed, mie usin mute, lakini mute hao wengine, mie usin mute kwa sababu nitakuwa siwezi kuzungumza. Right. Wa mute watu ambao wanaingia, lakini mimi kwa sababu ndo mzungumzaji usin mute please. Kwa nini tunataka tuzungumzie masuala haya ya fiqh tarbia al-islamia, masuala ya fiqh ya malezi ya Kiislamu? Naam, sababu kuu ni kwamba sisi tuna amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Kama tunafahamu kwamba mtu anaingia katika marhala hii ya kuoa au kuolewa au kuwa na watoto pasina maandalizi saa nyingine, au wingi kati yetu, si kwamba mtu kabla ya kuwa amefunzwa kabisa na amesomeshwa. Wengi kati yetu tunaingia pasina mafunzo. Haya yanakuwa ni matatizo ambayo maulama wanasema kwamba kabla hujasali utakuwa ujifunze namna ya kusali, kabla hujafunga utakuwa ujifunze ahkamu as-siyam, kabla hujatoa zaka unatakiwa ujifunze ahkamu za kutoa zaka na mali na kila kitu na vigawanyo vyake na nisabu na kila kitu. Haji as well, kabla hujaenda haji mtu unatakiwa tujifunze ibada nzima ile manasiku alhajj. Na kabla vile vile kuwa na familia ipaswavyo, inatakiwa sisi tu tujifunze namna ya kuendesha familia. Lakini tena tunajikuta kwamba tunaingia katika familia, tuna watoto and then tunaanza kulearn wakati tuna watoto. Naam, tunajifunza fikhi hii kwa sababu ni muhimu. Mwenyezi Mungu ametupa amri katika Qur'an. Baada an a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, pamoja na familia zenu, kwa maana wake zenu na watoto wenu, naran, kutokana na moto. Waquduha nnasu wal hijara, anasema na kuni zake moto huo ni watu pamoja na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, Mwenyezi Mungu anasema Alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sadaqallahu al-azim. Katika moto huo Mwenyezi Mungu anadescribe, anasema alaiha, kuna malaika humo, malaikatun ghiladhun shidadun, wana nguvu alafu ni wakali mno, halafu wao hao hawachukui rushwa. La ya'suna Allaha ma amarahum, hawakengeuki chochote ambacho Mola wao anawaambia. Akisema adhibu fulani anaadhibu, mkamate huyu anakamata, hakuna rushwa. Wayafaluna ma yu'maruna, basi watu na malaika hao hufanya yote ambayo wanaamrishwa. Naam, tukitizama ya hii Mwenyezi Mungu anasema jiokoeni nyinyi kwanza nafsi zenu, wa ahlikum, na watoto wenu na wake zenu, nara, kwa maana kwamba wake zetu na watoto wetu kama hatujakuwa madhubuti, inaweza ikawa ni sababu ya sisi kutotupeleka peponi, wal iyadhu billah, na Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Katika aya nyingine, Ya Ahmed, usimute all, usimute all, mute yule mtu ambaye anaingia, usimute all kwa sababu mimi nitakuwa siwezi kuzungumza, please. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tena katika kitabu chake, yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu anakuhusieni kwamba mchukue tahadhari kuhusiana na watoto wenu. Hii ni darsa moja muhimu sana sana kwa tulivyozungumza. Watoto wenu na binti zenu wa kiume na wa kike, watoto wenu wa kiume na wa kike, kuna mazingatio makubwa na kuna kazi pevu. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in, nyote nyinyi wachunga, nyote nyinyi wachunga, wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja kati yenu ni mchunga na ataulizwa kwa kile anachokichunga. Farrajulu ra'in fi baitihi, basi mtu ni mchunga, mwanamume anakusudia baba, mwanamume baba ndo mimi na wewe, sisi ndio wachunga wa nyumba zetu. Sisemi mambo haya yanakwenda kutokana na watoto wa Ulaya. Hakuna mtoto wa Ulaya wala mtoto wa India wala mtoto wa Afrika wala mtoto wa Arabuni. La, mtoto ni mtoto. Ukilegeza kamba utapata maafa, na ukikaza kamba sana pia utapata maafa. Khairul umuri awsatuha, tumekatufunza sema ubora wa mambo basi ni kati na kati. Tusilegee sana tukasema nikimwambia I'm going to upset my son, I'm going to upset my daughter, she's going to be upset. Let her be upset. A principle is a principle. Kanuni ni kanuni. Let him or her think my dad is cruel, my mom is cruel. No problem. Atapokuwa mwacha kuone katili sasa hivi, lakini atakapokuwa baadaye atakuja kufahamu, kumbe dad pale au mama ile kuniambia kwamba nipate angalau 20-30 minutes of reading Quran, 3 pages a day, it wasn't cruelty. Hapo haukuwa ukatili ule. Lakini usema I don't want to do it now, I don't feel like doing it. Sasa hivi bwana sijisikii. Hajisikii sasa hivi, hajisikii kwenda chuoni. Kuna mzazi mmoja wallahi niseme sasa kwamba alinihamakisha, honestly speaking, ni kwamba unamwambia kwa nini mtoto haji chuoni, anasema siku hizi huyu hajisikii, hataki kuja chuoni. Basi mimi nikakata simu pale pale, kwa sababu nikaona kwamba laiti ningelifungua mdomo wangu pengine kama binadamu ningelisema neno baya. Vipi kama baba, vipi kama mama, unakubali, how can you tolerate that your son, mwanao au your daughter hapelekwi katika institution, katika center, whether online or offline, ambayo atapata spiritual boosting. Sote tunahitaji spiritual booster. Sio booster hizi tunaenda kuchukua tu na nyingine ambazo takriban hata kazi hazifanyi. Watu wanapigwa 3 4 halafu ndo COVID inakuja plus plus, right? Tunataka spiritual booster. Hizi ndio centers ambazo mwana mtoto baadaye vijana hawa kwa sababu ndio tunategemea. Mwenyezi Mungu atujalie kwamba katuletea watoto ni neema, takriban ni neema kabisa. Al-abna'u neema, lakini ikiwa hatukuwashughulikia vizuri au ikiwa tunajaribu kufuata mkumbo, mama mtu anaona labda tukifanya hivi, baba mtu anaona mbona wale cousins zao wanafanya hivi bwana, usiwe strict. Lazima uwe strict sasa hivi. Na watoto hawa katika kawaida yao wakishakuwa wakubwa wanakuja kutulaumu, dad, lakini you never sent me anywhere to learn, you never sent me to learn. Wewe ulikuwa unanifuata, lakini mimi huja, baba yangu mimi hakunipeleka, mama yangu hakunipeleka, ilhali kwamba wewe ulitaka mtoto asome. Lakini kidogo kutokana tunasema haya kwa sababu sote ni wazazi, saa nyingine kwa tunajisahau, lazima tukumbushane. Mimi mwenyewe kama ni msemaji wa maneno haya pamoja na sisi sote ambao tuko hapa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alisema wa inna liwaladika alayka haqqo, wa inna liwaladika alayka haqqo. Mtume alimwambia kwamba, alikuwa akimwambia sahaba kwamba Wewe kwa watoto wako una haki watimizie, lazima. Falabnau alladhina yurzaqu bihim alabdu fitnatun wabtila'un, mtu ambaye anaruzukiwa, anatumikiwa watoto, basi huu ni mtihani, ni part of his trial or her trial. Wala mtu asije akasononeka akasema watoto wangu wasikii. No, it's part of your trial. Of course hukuletwa duniani wala mimi sikuletwa duniani kwamba ndo focus yetu yote watoto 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 watoto. La, hawa watoto ni sehemu tu ya maisha yetu. They are part and parcel of our life. Hum yani juz'un min hayatina. Lakini sisi tumeletwa, we have another mission. Mission ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, tukalingania watu, tukafanya haya, tukatafuta riziki na tukalea hawa watoto. Kwa hivyo tusione kama labda ni is part of the test, part of the trial. Yabtali Allahu subhanahu wa ta'ala bihim ibadahu, yani Mwenyezi Mungu anamtahini mja wake huyo aliyoruzukiwa watoto. Si wengine tunajisifu, bwana mimi nina sita, ambayo bwana kidume bwana. Wewe anakuambia mimi nina nane, wewe ndio kidume. Unaona wewe ndio kidume. Mimi nina wewe wawili yake, wewe si mwanamume. Unaona tunajifakharisha kwa watoto, eh? Sio kujifakharisha kwa idadi. It's not about the quantity, it's about the quality as well. Kama Muislamu, idadi yetu sisi sote tunasema hapa nchi, hususan katika nchi za West ni ndogo, lakini kwenye prisons, ukienda kwenye jela huko, ukienda kwenye idadi yetu ni kubwa sana sana kabisa, kubwa sana. Tuko sisi tuna small population here, but when it comes to criminality tuna huge population. Sasa hiyo ni hasara takriban. Kwa hivyo lazima turudi tena katika fikhi yetu ya kulea watoto. Tumekosea wapi? Na ni mtihani huo. Fahal sayaqumu ma'a al-awladi bima awjabahu Allahu alayhim min shukri ni'mati Allahi ala rizqihi iyahum bihim. Je, mimi na wewe tumepewa huu mtihani. Je, tutashukuru Mwenyezi Mungu? Je, tutatekeleza yale mambo ya lazima ambayo baba anatakiwa ayatekeleze? Remember, katika swala la kupata mtoto kule katika Sura Shura, Mwenyezi Mungu anasema yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Yeye Mwenyezi Mungu ampa mtakaye, akimpa mtoto wa kike na mtakaye ampa watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, Mwenyezi Mungu anasema au humchanganyia, humpa kike kwa kiume. Wayajalu man yasha'u aqima, na amtakaye amfanya akawa mkiwa. Mkiwa maana yake ni mtu ambaye tasa, kwa maana kwamba hapati watoto. Utakwenda utarudi, hukuruzukiwa wewe neema hiyo, pengine kuna kheri yako. Sio ukaona oh mimi la, pengine kuna kheri yako, kwa sababu ni mtihani, uweza ukakufanya ukafuzu au ukaenda kwa. Kwa hivyo na sisi tulioruzukiwa watoto, haya ndio malengo. Hukuyapata watoto kwa juhudi zangu mimi au juhudi zako. Mwenyezi Mungu anasema yahabu liman yashau, amtunukia amtakaye. Kwa hivyo kishakutunukiwa ile neema, we must deal with this. We have to make sure that we look after. Of course, kuna mambo, kuna different circumstances. Sometimes watu kidogo hutokea mikiki kule nyumbani, ikabidi baba aondoke au mama aondoke, amwache watoto baba, baba aondoke, amwache. Haya mambo ya, lakini jukumu shekhe liko pale pale. Taban, sisi tunafahamu na hatumtarget mtu yoyote kwamba mtu akishakuachana, mume akiachana mke, kunakuwa lazima kutoka kuna kasoro. Na ndio hapa Waislamu lazima tuwe very very careful. Kwa sababu kuzaa watoto ni kazi, lakini kulea ndiyo kazi zaidi. Ina maana watoto wanakulia na taathira, baba hayupo, mama naye atajitahidi, wengine wanajaribu kuonyesha hari kwamba they can do without husbands, they can do it due to the financial support and everything. But the bottom line is mtoto anaelelewa bila mama na baba bana, tofauti yake ni kubwa sana sana sana. Lazima parental as a father, kama baba mchango wake unakuwa ni mkubwa vile, na mama hali kadhalika. Ukimpeleka watoto kilo la baba tu wanaathirika, lazima wapate pande zote mbili. Wahal sayaqumu ma'a al-awladi biiqamati hududillahi fihim, je, hawa watu watakuwa mababa hawa ndo sisi tutakaa na watoto na mama kuhakikisha kwamba watoto wanafuata sheria za Mungu? Huo ndio mtihani. Wahal sayasluku ma'a al-awladi ma amarahum bihim rabbuhum wa arshadahum ilayhi nabiyuhum, je, mafunzo yote yaliokuja na mtume yale, watu mtu akilale mkono kwa kulia, mtu akitembea mwanamke avae hijabu, wa kiume ajistiri vile. Kujistiri ni kote, kujistiri si kwa wanawake tu, na kwa wanaume as well. Je, watoto wanafuata mila za Kiislamu? Watoto wa kiume wanaachiwa huru sana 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 na wanadekezwa sana kupita kiasi. Sisi tuko very strict kwa watoto wa kike. This is the problem that we have.
Very strict, usitoke nje, lazima uvae hijabu, usifanye hivyo buibui. Lakini mtoto wa kiume anakata mikato atakayo, anatia makorokoro, anachora, anafanya. Basi mtoto wa kiume yuko huru tu, anatoka time anayotaka, anarudi time anayotaka. Kwa sababu gani? Yeye ni mtoto wa kiume. Ah, who said that? Mtoto wa kiume ni kama mtoto wa kike, principles are the same, hakuna favoritism. Of course maumbile ya mtoto wa kike ni tofauti maumbile na mtoto wa kiume, lakini principles unapomshughulikia mtoto wa kiume na mtoto wa kike ni the same thing. Fahadhihi wa ghayruha umurun la bud liman arada as-salamata fi dinihi wa dunyahu an yajtazaha binajahi wa yata'addaha bitafawuqi. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo mtu anatakiwa lazima afanye nini, aanze kujitahidi akaze kamba ili akitaka kwamba afanikiwe. If we want success, lazima tujiulize haya maswali. Yeah, kwa sababu sisi hapa jamani, it's not a temporary life. Well, it is a temporary in a way that this is not a permanent destination. Lakini haya maisha tunayoishi si kwamba maana yake ni maisha ambayo kama tunaishi temporary kidogo alafu tutakuja kuishi maisha yenyewe duniani tena hii. Hii dunia tunapoishi kila sekunde, every second counts. Kwa hivyo tukikosea hapa ina maana kwamba kwa Mungu tuwe tuna jawabu, eh? Sisi tunatakiwa kwetu tupitishe jitihada. Of course tunafahamu ni katika msingi mwingine hapa kwamba muongozi hasa anayeongoa sio wewe wala sio mimi wala sio mwalimu. Muongozi sana anayeongoa ni Mwenyezi Mungu. This is the principle number one ambayo tutaanza nayo katika fiqh at-tarbiyati al-islami. Al-hadi huwa Allah, muongozi hasa mwenye kuongoza ni Mwenyezi Mungu. Walmuhtadi man hadahu Allah, na anayeongoza ni yule ambaye anajiegemeza kwa Mungu. Ili upate muongozo wa Mungu, na maana lazima ujiegemeze kwa Mungu, ndio Mungu apate kukuongoza. Kwa hivyo mzazi, mimi na wewe, na nazungumza sana mimi na auliyaul umur, mababa, ndio sisi, tusikubali, usije ukakubali, bora ukahasimiane na kila mtu. Be the way you're supposed to be. Manake bora mtoto aje kukulaumu baadaye, lakini bad dad you are so strict, and I'm saying being so strict is not good, lakini kuacha mambo kutoka legeza kamba kwa kuwa tuko hapa tuko kwa hivi, mtu unakuta mtu bale kabisa, mtu 16 17 hajui kusali, hajui kabisa kusoma Qur'ani kabisa, even juzu amma juzu tabaraka hajahifadhi, hajamaliza kabisa. Anakwambia au manake my dad my... Wewe mzee wa Kiislamu yake vipi? Anajua listi zote za mpira huyo, kazi hifadhi zote, upuzi wote duniani, upumbavu kabisa anaujua na anaufuatilia kweli kweli upuzi huo, lakini njoo mzee kitabu cha Mwenyezi Mungu hajui. Halafu mtu huyo eti miaka 16 17 unampelekea mwalimu huyu, bwana nisomeshe. Wewe you never paid any attention, you were not concerned about your own child, halafu unampelekea mwalimu, you're just giving a hard time. This is not how it's supposed to be. Samaki mkunje angali mbichi. You have the responsibility to teach your child, sio mie wala si mwalimu fulani wala si babu fulani. Baba ndio ataulizwa siku ya Kiyama, sio mwalimu. Sawa, taban kama ya kujifunza basi afanye jitihada kuanzia utotoni kuwapeleka watu sehemu inayotakiwa. Alhadi huwa Allah, mwongozaji sa ni Mwenyezi Mungu. Walmuhtadi man hadahu Allah, na anayeongozwa basi ni yule ambaye mwenye kujiegemeza kwa Mwenyezi Mungu. Tunasema i'lam ayuha al-ab wa anta ayatuha wa anti ayatuha al-um tamam al-ilm. Sheikh anasema kwamba tambua ya baba na wewe mama, tambua vizuri. Wa aiqina tamam al-yaqin anna al-hadi huwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yakini kabisa sasa ujue kwamba wewe huwezi kumuongoa mwanao. This is the principle katika malezi yako. Eh? This is the principle kabisa. Usifikirie kwamba wewe una wewe, you can't, lakini wewe unatakiwa ufanye juhudi tu, na ukipopitisha juhudi, na maana sasa wewe ushamblock mwanao au mimi nishamblock mwanangu au wanangu katika kwenda katika ile sabilul hidayah, ile njia ya sisi tunataka tuwasafishie ile njia ya uongozi. Walladhi taf'alanihi li salahi alwaladi inma huwa faqat al-akhdhu bi asbab alhidayati walqiyam biha. Tunachokifanya sisi kama wazazi ni ile al-akhdhu bil asbab. Jana tulizungumza katika sura Taha, juzi ile sura Taha, al-akhdhu bil asbab. Yani hapa sisi tunafanya mambo kwa sababu gani? Tunachukua sababu, kwa sababu kila unachokifanya lazima ukifanye kwa sababu. Huwezi ukakaa nyumbani ukafikiria kwamba chakula ndio kitakuja. La, sababu ni you have to go and get a job. Ile inaitwa al-akhdhu bil asbab. Tumezungumza mtoto hawezi kuongoka yeye mwenyewe tu. Al-akhdhu bil asbab, lazima ujikaze, lazima ukaze kamba, lazima upeleke kwa mwalimu, lazima upeleke. Huwezi ukamwacha mtoto Alale time anayotaka, amke time anayotaka, alafu ukasema ah, watoto wa siku hizi. Si watoto wa siku hizi, it's your responsibility, it's my responsibility. Haya ndio matatizo yenyewe. Mwenyezi Mungu anasema man yahdillahu fahuwa almuhtadi, man yahdillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil faulaika humul khasirun. Mwenyezi Mungu anasema man yahdillahu fahuwa almuhtadi, amuongoaye Mwenyezi Mungu basi huyo ndo ameongoka. What does it mean? Wa man yudlil, na mpotoaye Mungu, faulaika humul khasirun, au awapotoao Mungu hao ndio wamekula hasara. What does it mean? Je, Mungu apendelea waja wake? Kuna wengine anaongoa, wengine anawapotosha. What does it mean? Aha, Qur'ani, al-Qur'ani yufassiru nafsahu. Al-Qur'anu yufassiru nafsahu. Qur'ani siku zote yajitafsiri. Ukichukua aya hii ukaichukua na nyingine ukaambatanisha, alafu unapata ile the bigger picture. Hapa Mwenyezi Mungu anasema yahdillahu fahuwa al-muhtadi, amuongoaye Mungu basi huyo ndio aliongoka. Kwa maana kwamba mtu yote anayepata guidance sasa, uongofu kutoka Mungu, basi huyo ndio ameongoka sasa. Waman yudlil, na yule ambaye Mungu atampotoa basi hao ni katika wale kula hasara. Aya nyingine kule anasema yudhillu man yasha wa yahdi ilayhi man anab, amuongoa amtakaye na vile vile wayahdi, na anamuongoza, ampoteza amtakaye, samahani, yudhillu man yasha, ampoteza amtakaye, wayahdi ilayhi man anab, na amuongoa yule ambaye anajitegemeza kwake, man anaba ila Allah. Yani kwa maana ili upate uongozi wa Mungu, uongozi wa Mungu, Mungu hapendelei. Haja akasema sasa watu wa Slough tu, watu wa London tu wote nitawashushia hidayah, uongozi. Wengine wanakaa Manchester, wanakaa wapi huko maporini, mbali na London nakusudia. Hawa bwana hawa watapata hasara. La, ukijipendekeza na Mwenyezi Mungu, whether wewe una asili fulani, wewe utapata hidayatullah. Hiyo ndio maana yahdi Allahu man yashau wa yudhillu man yasha. Na katika nyingine vile anasema fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu amuongoa mtakaye, kwa maana yule ambaye anajikurubisha kwake, wa yahdi man, anamuongoa na anampoteza mtakaye, kwa maana yule ambaye hajikurubishi kwake. Mtume Mungu aleta kitabu, akatuletea mitume, akatuletea wanazuoni wote hawa wanafafanulia na kila kitu, lakini mtu hajikurubishi. So what is the point of that? Kwa maana huyu mtu hataki hidayah, hataki uongofu, huyu hawezi kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha, tungelitaka, Mwenyezi Mungu anasema basi kila nafsi Mungu angeiongoa. Swala linakuja, angelitaka Mwenyezi Mungu kila mtu angekuwa kaongoka. Sasa huo mtihani uko wapi sasa? Maana sote tulikuwa tumeongozwa na Mwenyezi Mungu. What's the point of being given logic and mind? Kuna umuhimu gani wa kupewa akili wewe ukapewa mtihani? No, Mwenyezi Mungu katupa akili, katupa mtihani, katuambia njia ya uongofu hiya. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wakasema kwa njia mbili hizi hapa, chagua unayotaka mwenyewe, hakuforce wala hani force. Imma shakiran, ima ushukuru ufuate njia ya dini, wa imma kafura au kufuru, jione wewe ufanye mambo unayotaka mwenyewe. Kwa hivyo this is the kanuni ya Mwenyezi Mungu iko vipi? Anasema jitahidini nitakuongoeni. Kwa hivyo baba, mama, this is our responsibility. Tukiendelea hapo katika principle ya kwanza kwamba tumejifunza kwamba miongoni mwa misingi ya malezi ya Kiislamu kwamba sisi inatakiwa tupitishe juhudi, lakini muongozo sasa tunaomba watu wa mute inshallah speaker zao.
Ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Tunaomba watu wa mute speaker zao jamani, tupo katika darasa. Kwa hivyo Sheikh Ahmed tunaomba mute na. Kwa hivyo Mungu amuongoa mtakaye kama tulivyozungumza, na principle ya pili ni kwamba hata hizi power za kumuongoza mtu sisi tunakuwa tupitisha juhudi. Hata al-anbiya la yamlikuna hidayat at-tawfiq li ahad, hata mitume na manabii wao vile vile hawakupewa authority hiyo kwamba wao wanaweza wamuongoe wamtakaye alafu wasimtaka wasimuongoe. Hata hao hawakupewa, including the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Kazi yake kama nini? Innama anta mundhir, tumezungumza katika sura Taha. Kazi yako wewe ni kuwakumbusha tu, kuwaonya, ni kufanya bidii tu ya kuwakumbusha hawa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa ma alaika illa albala, juu yako wewe ni kuwafikishia tu. Ndio sisi mababa, sisi mama, kazi yetu sisi kuwakumbusha, kuwahimiza sala time, kuwahimiza hii sasa hivi hivi, mfundishe mtoto sadaka, mfundishe husnul akhlaq, tabia njema, akiingia watu ainuke asalimie. This is our role, lakini hatuwezi kuwaokoa.
Ushahidi wa hayo Mtume kaambiwa, innaka la tahdi man ahbab, huwezi kumuongoa mtakaye, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu amuongoa mtakaye. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na yeye ndio awajua wale wote ambao bil muhtadin, waliongoka, kwa maana wanaotaka uongofu. Mungu ndiye alituumba sisi, anatujua. Fulani anajitahidi anataka uongofu, huwa hapo uongofu. Huyu hapa nimemuumba, amempa kila kitu, hataki uongofu, basi achague anayotaka. Mungu wetu sisi sio dictator. That's it. Kwa hivyo hata manabii wao pia hawana. Katika kisa cha Sayyidina Nuh as well, Vile vile hakuweza, alishindwa kumwokoa mwanaye, kama tunafahamu kisa mashuhuri. Mwanaye akasema qala saawi ila jabalin ya'simuni min alma, akasema nitapanda mlima ule pale, jabali lile pale litaniokoa na haya maji, hii mvua ilikuwa kali kwa kuangamiza watu. Qurani ikamjibu au Sayyidina Nuh akamwambia qala la asima al-yawma, qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim, leo hakuna uokozi isipokuwa kwa yule ambaye atapata rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mlima hauwezi kukuokoa mwanangu, njoo njoo upande huu. Kwa hivyo Sayyidina Nuh alayhi salam Allah alimwombea dua still mwanawe, lakini hakuweza kumuongoa. Wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin. Qur'an inasema sasa mawimbi akampiga yakamchukua na akawa miongoni mwa waliozama. Kwa hivyo hiyo ndiyo Qur'an inavyotuambia. Qur'an inatuambia kwamba msingi wake ni kwamba sisi kama Waislamu kwa kweli hatuwezi kuwaongoa watoto wetu na wala mitume haiwezi kuongoa watu wao, lakini tufanye juhudi. Sayyidina Ibrahim alayhi salam as well alimlingania baba yake as well, na alitamani kwamba awe miongoni mwa wafuasi wema, lakini baba yake hakuwa miongoni mwa wafuasi wema. Alimwambia ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsir wala yughni anka shay'a, e babangu. Tena alimwambia respectively, with huge respect, akamwambia ewe babangu mpenzi, ya abati, ewe kipenzi changu baba, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsir, kwa nini unakaa katika upotovu huu wa kuabudu Mungu ambaye unamuita Mungu ambaye hasikii wala haoni, wala yughni anka shay'a, wala hakufaidishi chochote. Ya abati inni qad jaani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni, ambaye babangu we kipenzi, mimi nimejia elimu kutoka kwa Mungu, ma lam ya'tika, ambayo wewe hujapewa, huna hiyo elimu ya hidayah ya Mungu, mwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, fattabi'ni, nifate mimi mwanao, ahdika siratan sawiya, nitakuongoza katika njia iliyonyooka. Akamwendelea anamlingania tena, lakini hawezi kumuongoa maskini. Kazi yake yeye ni kufanya bidii. Ya abati la ta'budi shaitan, akamwambia baba, usije ukakubali shetani ukamfanya kama ni Mungu. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, huyu shetani huyu kwa Mwenyezi Mungu ameasi. Kwa hivyo usije ukakubali shetani akakughilibu. Jawabu ikawa ndio ile ile kwamba babake akakataa, akatoa jawabu ya kejeli akasema, araghibun anta an alihati ya Ibrahim, wewe unawafanya kejeli, unawapinga an alihati, hawa miungu yangu wewe Ibrahim. No, no, no. La illam tantahi, anaambia usipokoma mambo yako haya, la arjumannaka wahjurni maliya. Hii ndio ilikuwa jawabu ya baba, akamwambia nitakurushia mawe tena kweli kweli, wahjurni maliya, na kimbia, kaa mbali sana nami. Kwa hivyo nadharia hapa inatuonyesha kwamba mpaka mitume nao pia hawakupewa hiyo au huo uhuru wa kufanya nini, wa kuombea, kwamba hiyo power ya kuombea watoto wao, lakini wao walitakiwa kufanya jitihada. Sasa nini cha kufanya kama Waislamu, kama baba, kama mama? Miongoni mwa misingi yetu ya fiqh tarbia ni kwamba lazima tuwaombee watoto wetu. Hili ni jambo la msingi. Dua Allah subhanahu wa ta'ala bisalahi adh-dhurriyyah, ni kuwaombea Mwenyezi Mungu kwamba lazima sisi tuombee watoto wetu ili kizazi kiwe salah, kitengenekee. Hichi ni kitu ambacho nitakuwa mtu ufanye uradi wako, tukumbushane kabisa. Baada ya kushakumaliza na tuko katika mwezi wa Ramadhani, mshasali, je, umeombea leo wanao au mwanao? This is a very very important thing, very important. Tunaombea Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, Mwenyezi Mungu wasamehe Waumini walio wa kiume na wa kike, walmuslimina walmuslimat, al ahya'i minhum wal amwat, waliokuwa hai na waliokufa. Je, umeombea wanao? Umefanya general dua, waombee wanao on daily basis. Fa idha alimta hadha wa ayqanta bi anna almuhtadi man hadahu Allah wa anna almahfudha man hafadhahu Allah. Ukishakutambua hilo, anasema shekhe kwamba aliongoka sasa ni yule ambaye aliopewa hidayah na alijikubalisha kuongoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na aliyepata himaya ni yule ambaye amepata himaya kutoka kwa Mungu. Fa alayka idhan an tatawajjaha bid-du'a sa'ilan Allah subhanahu wa ta'ala an yusliha laka fi dhurriyyatik. Kwa hivyo ni shime juu yetu kwamba tuombe Mwenyezi Mungu sasa atutengenezee hichi kizazi chetu, wa an yubarika laka, na akubariki, kwa maana atubariki sote. Mwenyezi Mungu akuhifadhi kutokana na yote mabaya, awatuhifadhi na please wa host watu wengine, I mean mute. Basi Mwenyezi Mungu tunataka tumuombe kwamba yeye ndio ambaye anaweza kutuletea hizi himaya kwa kuwachunga na kuwahifadhi watoto wetu. Wayasimuhum min shayatin al-insi wal jinna, tuwaombee watoto wetu kwa Mwenyezi Mungu awaokoe na mashetani wa kijini pamoja na mashetani wa watu. Maana kuna mashetani wa jini, bali kuna shayatinul ins al-jinn na shayatinul ins, na kuna mashetani watu. Siku mwezi wa Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watusaffadu shayatin, na mashetani wale mashetani wa kijini wale ndio hufungwa, lakini mashetani watu wapo, mashetani watu hawafungwi, kwa maana kwamba wanaweza kutokea watu wakaja wakawachochea wenzao, waenda wakafanya mambo ambayo hayafai ndani ya Ramadhani. Shayatinul ins wapo. Kwa hivyo katika dua zetu sisi tuombe Mwenyezi Mungu kwamba atujalie hichi kizazi tuchupa hii neema iweze kuongoka, halafu atukinge kizazi chetu na mashaitani majini pamoja na mashaitani watu. Wa hakadha kana ahlu alfadli wassalah yaf'alun, na hawa vile vile wema waliopita watu wema wa Mungu ndio walikuwa wakifanya hivyo, walikuwa wakiombea. Mfano fa ibadu rrahman yaqulun, waja wa Mungu hasa sasa husema, ndio sisi mababa na mama tutakuwa tuseme rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Dua maarufu kabisa, Mwenyezi Mungu tujalie wake zetu sisi na watu na watoto wetu wote, tujalie kwamba wanyowake na wawe viongozi katika wema. Waj'alna lilmuttaqina imama, tujalie katika wacha Mungu basi wao ndio viongozi kabisa. Yani mkeo muombe, watoto wako uombee, usiseme mtoto hili mtoto huyu fisadi. Na dua mukhul ibada, dua ya mzazi very very effective. Sayyidina Zakaria alayhi salam vile vile aliomba kabla hajapata mtoto alisema hivi, fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ya rabbi fahab li min ladunka waliya, jalie mtoto lakini awe waliya, awe mtu mkubwa, awe mtu mwema. Yarithuni, aweze kumrithi mimi, wa yarithu min ali Yaqub, kwa sababu kutoka katika uladi silsila huko wa Sayyidina Yaqub, waj'alhu rabbi radiya, namjalie kwamba awe ni maridhia, awe mtoto mwema. Ndo manake mitume ya Mungu iliwaombea watoto wake, sisi ndio tunajisahau baadhi ya wakati. Kuna dua nyingine vile katika Qur'ani, Sayyidina Ibrahim alisema rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, e Mwenyezi Mungu nijalie kutoka kwako kizazi chema. Innaka samiu du'a, hakika wewe ni mwingi wa kusikia na kuzijibu dua. Kwa hivyo hapa tunafunzwa na Uislamu, tunafunzwa na Qur'ani kwamba miongoni mwa principle ya uongofu, tukitaka vijana wetu waende mstari, basi hili swala tusilizembea kuombea dua. Sayyidina Ibrahim alayhi salam vile vile aliomba akasema, rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. E Mwenyezi Mungu nijalie mimi wa min dhurriyyati, pamoja na kizazi changu. Haitoshi tu mtu akajiombea yeye kabisa, wa min dhurriyyati, niombee mimi, nijalie mimi na kizazi changu. Muqima, rabbi ja'alni wa min rabbi ja'alni muqima sala, nijalie mimi kwamba sala isinipite. Wa min dhurriyyati, lakini na watoto wangu vile vile. Rabbana wa taqabbal du'a, Mwenyezi Mungu ikubali dua yetu.
Na katika dua yake nyingine alisema wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, Sura Ibrahim. Kasema Mwenyezi Mungu alipofika pale Makka, biwadin ghairi dhi zar'in, katika jangwa, katika sehemu ilikuwa hakuna miti, hakuna mimea, hakuna chochote. Yani kwa hakika ilikuwa ni sehemu ambayo ni kavu kabisa. Biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika al-muharram, akaombea akasema rabbana liyuqimu as-salah. Baba mtu Sayyidina Ibrahim anaombea watoto wake, anaambia Mwenyezi Mungu ajalie wasimamishe sala. Waj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, jalie watu wema basi waendee pale, angalau washuke katika jangwa lile. Warzuquhum minat thamarati la'allahum yashkurun, anaombea baba mtu huyo, basi na waruzuku matunda ili wapate kukushukuru. Miongoni mwa dua zake alizoombea akasema rabbi ja'alni muqima as-salat, alisema wajnubni wa baniya an na'budu. Hii imekuja mwanzo, idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Sasa Mwenyezi Mungu nimeweka watoto wangu pale katika lile jangwa, wajnubni, na nitenge mimi, wa baniya, na kizazi changu, an na'budu al-asnam, kwamba sote tusije tukaja. Mtume wa Mungu anajiombea yeye pamoja na wanawe. Can you imagine? Kwa hii ni power, this is one of the main principles ambayo tunaisahau. Tuombe sana dua kwa watoto wetu. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida hii ya kuombea wanawe. Dua nabii sallallahu alaihi wasallam li abnaihi wa li ghairihi. Mtume sallam aliombea watoto wake, aliombea wajukuu zake na aliombea wengine kabisa, aliombea. Miongoni mwao alimwombea mjukuu wake kama tunafahamu, wajukuu zake Al-Hasan, al-Imam Hasan, al-Imam Hussein. Lakini alisema katika Imam Hasan anasema Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbah, o Allah, mimi nampenda huyu mjukuu wangu Hasan, basi nawe mpende. Taban tunafahamu wajukuu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni katika vipenzi vyake. Na Mwenyezi Mungu aliwapenda na aliwapa jaha kubwa katika dunia hii. Na katika riwaya nyingine vile vile, wa akhraj al-Bukhari min hadithi Usama ibn Zaid radiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu kana ya'khudhu wal Hasan yaqul, Mtume sallam alipokuwa akiwachukua kina Hasan, Imam Hasan na Imam Hussein, alikuwa akisema Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, akamwambia oh Allah, mimi nawapenda hawa wajukuu zangu wawili, uhibbuhuma fa ahibbahuma, basi na wewe wapende hawa. Basi na sisi tumwambie Mwenyezi Mungu katika sala, katika hizi siku kama hizi za Ramadhani, tumwambie oh Allah, mimi nawapenda, Allahumma ja'alhum dhurriyatan tayyibatan, jalia watoto wangu wawe watoto wema, fi hayati, katika uhai wangu, wa dini na dunia yangu, wa mamati, na kufa kwangu, wa duniaya wa akhirati, hapa duniani na akhira. Yani tuwaombee kila, hata kama mtu ambaye hasikii, ya Mwenyezi Mungu muongoe, kwa sababu dua ulwalid tunazungumza ni dua, ni kitu ambacho dua ya msingi kabisa. Kwa hivyo hiyo ni miongoni mwa principles ambazo sisi kama Waislamu tunatakiwa tufanye nini? Tunatakiwa tuwe nazo. These are part of our ethics. Ni miongoni mwa misingi ya msingi kabisa haya. Tujue kwamba muongozaji hasa ni Mwenyezi Mungu, lakini yetu ni jitihada na tuambatanishe kwa dua. Wadaa ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam li Usama ibn Zaid radhiallahu anhu aidan. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlingalia nani? Usama ibn Zaid, akamwombea dua. Akawaombea dua vile vile wingi katika miongoni mwa masahaba.
Vipi? Una seli? Eh.
Tunaomba tu mute inshallah.
Zinatoka wapi?
Na vile hapa katika principle nyingine tunaomba tu mute inshallah.
Zote hizo?
Katika principle nyingine tunatakiwa katika hizi dua zetu tuombee watu dua za kheri, lakini tusije tukatoa maneno ambayo ya kulani au maneno ya kuwakaribia watoto. Annahyu ani dua anil abna. Yani hapa kuna principle nyingine ni kwamba katika malezi ya Kiislamu hutakiwi mtu kumwambia mtoto we Mungu atakuonyesha, Mungu atakupa la kukupa. Haya ni katika mambo ambayo tunafanya na baadaye huenda mambo yakasibu na yakaweza kuwa yakawaletea matatizo watoto wetu. Wahdhar ashadda alhadhar, Sheikh anasema na kuwa na tahadhari kabisa, sote tuna tahadhari. An tad'ua ala abnaika faqad tuwafiqa da'wataka waqtan yustajabu fihi du'a, usije ukamuombea mwanao dua mbaya ambao katika wakati ambao pengine ndio dua yako ikasibu, kwa maana ika nini, ikachukuliwa, ikapokelewa. Fatustajaba da'watuka ala waladik, Fatajanna anta aqibatuha, yani itakuja kupokewa kwa sababu wewe ni mzazi. Mungu akakupa, rafa Allahu sha'nak, Mwenyezi Mungu amekunyanyua, utakuja kukusukuma dua mbaya, Mwenyezi Mungu atakuja kuichukua, halafu sasa utakuwa wewe sasa umefanya nini? Wewe ndio ulioharibu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza na amesema wala tad'u ala auladikum, msije mkaombea dua mbaya kwa watoto wenu. Wala tad'u ala amwalikum, wala msije mkaomba bora mimi nifilisike, bora filisike sasa bwana huyu haishi bughdha bwana, bora filisike tumuone. La, haramun, hairuhusiwi kabisa. Atharu salahi alwalidaini wa a'malihima as-saliha ala tarbiyati al-abna. Sasa hapa tunamaliza dakika 5 inshallah za mwisho, ni kwamba ili waongoke watoto wetu. Kwanza tumezungumza pale kwamba tuwe na akida kwamba muongozi hasa ni Mwenyezi Mungu na tujitahidi kuwapeleka watoto wetu kwake ili awape hidayah. La pili, tuwe na culture na utamaduni wa kuwaombea mara kwa mara. Hata mitume wao vile vile walifanya hivyo. Na ya tatu ni kwamba principle ya tatu ni kwamba sisi ili wanetu waongoke, basi kunatakiwa kupatikana na athari, athari ambayo itoke kwetu, yani sisi wenyewe ndio tuwe ni watu wema. Huwezi kumlingania mtu awe mwema wakati wewe mwenyewe si mwema. Hichi kitu wazungu wanasema it doesn't make sense, ghairu ma'qul. Hichi kitu hakiingia akilini. Kwa hivyo kuna taathari kubwa, Mtoto anapokuwa na wewe, anapoona mimi baba ni mtu mwema, so as he or she grows up, gradually, children are very clever, they do learn a lot and they're very very intelligent. Katika kukua kwao wanakuwa na hii sense of scaling things, wanakuwa wanajaribu kupima mambo. Lakini nikijaribu hili babangu mimi sikuwahi kumuona, hili litaniaibisha familia yangu, hili litaniaibisha babangu kweli akiniona mama yangu anafanya kitu kama hichi, kwa kweli itakuwa ni aibu. Kwa hivyo wao vile vile they get back to their senses kama binadamu, kutokana na atharu salahi alwalidain, lakini kutokana na athari za wema za watu wawili. Kinyume chake, ikiwa baba atapeleka watu chuoni, atapeleka msikitini, lakini yeye mwenyewe hajiheshimu, au mama yeye mwenyewe hajitambui, yuko na simu tu 24 hours, haya mambo yanaweza kapelekea kwamba yule mtoto unaambia asome Quran, yeye mwenyewe hajakuona wewe unakamata msahafu. This is the problem. Nini niwaambie vizuri, soma juzu moja kwa siku au soma peji 3 kwa siku, hajawahi kukuona wewe unakamata. Ukitoka kazini ukurudi nyumbani umechoka, unatazama TV, unatazama mpira, unatazama vipindi vyako, finish, and the days go on. Unaona bana? Sasa hivyo tunasema kwamba tunakumbushana sote. Bisalahi alwalidaini wa a'malihima as-saliha adhimu al-athari fi salahi al-abna'i. Sheikh anasema kwa wema wa wazazi wawili na matendo yao mema, basi yana athari kubwa sana katika kutengenea kwa watoto. Wa naf'ihim fi dunya, na hii inapelekea wafanikiwe manufaa mingi wapate katika dunia hii, bal wa fil akhirati kadhalik, bal pia hupata manufaa mingi watu hao kwa matendo yetu mema. Wakadhalika falil a'malu sayyi'a wal mubiqat allati yakum biha al-aba wal ummahat atharun sayyi'un ala tarbiyati al-abna, na ikiwa sisi kama wazazi tuna matendo mabaya, basi yanakuwa na taathira mbaya sana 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 katika malezi ya watoto. And this is very very critical, very critical. Na nyinyi mnajua zaidi kwamba kuna mtu, sisi kama wazazi, saa nyingine mtu unakuwa na addiction, kuna vitu huwezi kuviacha, kuvuta sigara au kusema watu, zote ni addiction hizi au mambo mengine, na unahisi kwamba labda ujifiche mtoto asikuone, lakini mtoto akisikia sasa nakwambia my dad used to do that and I saw my dad doing this, my dad used to do that. Unaona, reference kubwa inakuwa ni my dad, au ikiwa my dad kafanya kitu fulani, kwani mimi kufanya hivi itakuwa ni kioja, au hata mimi kufanya kikubwa zaidi, kwa mama yangu iko like that, sasa mimi kufanya hichi si kioja. Kwa hivyo sisi kutengenea, kukaa katika mstari, it is very very crucial in their stability as well. Kwa hivyo ili wao watengenee, sisi kwanza tuje katika, ni mfano wa kiongozi. Tunasema kiongozi ni kioo cha jamii. Taban, ikiwa kiongozi, Waarabu wanasema idha kana sahibu dari biduffin yudharibu, ikiwa mwenye nyumba ataingia kwenye nyumba yake, ana wapangaji kaikodisha nyumba yake, basi kaingia na ngoma, anaanza kupiga ngoma. What's gonna happen to the tenants? Hao aliowapangisha hao watafanya nini? Watakaa kimya? Waliopangisha wataona mwenye nyumba kaja na beni hapa, basi tucheze. Kwa maana kwamba mwenye nyumba kaanza, hajaanza kujiheshimu. Sasa kama mwenye nyumba hajajiheshimu, na maana wapangaji wao, fashimatu ahli dari yarkusun, mshairi anasema basi Watapanda shangwe hawa walokodi, hawa wapangaji, yarkusuna, wataanza kucheza, watafanya nao mazogo, watafanya balaa kwa sababu mwenye nyumba hakujiheshimu. Hali kadhalika tunajihusia sisi baba na sisi mama, tunamalizia hapa kwamba kama hatujajirekebisha, kama hatujajiheshimu, mambo ya kugombana, wewe mimi kugombana mke wangu mbele ya watoto, mtu baba kugombana mbele ya watoto. The children are very clever, they pick up these things. And haya ni miongoni mwa makosa lazima katika darasa zetu tuyazungumza. Tunazungumza malezi, tunataka mtoto anyooke, lakini kuna principles zake ili anyooke. Kwanza tunyooke sisi, salahul walidain, sisi lazima tuamke. Mtoto bwana natural akikuona unasali hapa, umepiga sala zako, mtoto bwana anakuja anafuata. Wewe hata huna haja kumwambia sali hivyo. Qur'ani kisha kuona wewe unaweza kumwambia nasoma sasa hivi dunia, bas time will come, mtoto mwenyewe atakuja anakutazama vipindi vyako, anakuona program zako, ukimaliza unafanya jogging, unafanya mazoezi, unakuja unazungumza mambo ya kheri. All these things do shape our children. Kwa leo inshallah naomba tukomee hapa biidhnillah, na inshallah kama kutoka kuna maswali mengine inshallah tunaweza tukachukua, otherwise inshallah tutaendelea na fikhi yetu fiqhu tarbia. Tunaomba radhi kidogo kwa masuala ya ufundi leo, kidogo tupo kidogo tuna mute, lakini inshallah tutajitahidi inshallah matatizo haya yaweze kurekebishika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumwachie Sheikh Ahmad na nafikiri Sheikh Muhammad pia yupo hapa inshallah. Sheikh Ahmad, tafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Mimi kwa kweli sina la.